Kuna baadhi ya mambo muhimu ambayo naona niikumbushe nafsi yangu pamoja na kuwakumbusha wenzangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس اتقوا الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله جل وعلا توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته سبحانه توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma i'lamu hafidhakum Allah ta'ala anna shahrakum al-karima qad azama ala ar-rahil wa lam yabqa minhu illa al-qalil. Habadha man ista'mala waqtahu fi at-ta'at wa kana dhalik sababan litakfiri as-sayyi'at. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wenu mtukufu wa Ramadhan umeazimia kuondoka na hakujabakia katika mwezi huo isipokuwa kidogo sana. Kheri ni kwa yule ambaye ameutumia wakati wake katika mwezi wa Ramadhan katika taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa hilo ni sababu ya kusamehewa yeye madhambi yake, akatoka katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa amepata faida kubwa ya kusamehewa na Mola wake subhanahu wa ta'ala madhambi. Lakini al-khasara, kullu al-khasara, hasara yote ni kwa yule ambaye dakhala Ramadhan wa kharaj wa lam yughfar lahu, imeingia Ramadhan na ikatoka, hakupata faida hii, hakusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesema kwamba kheri ni kwa yule ambaye ameutumia wakati kwa ajili ya taa na ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi, lima qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa yale aliyosema mtume alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa iman na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yaliyotangulia katika madhambi yake. Lakini tulipotaja kwamba hasara kubwa ni kwa yule ambaye hakulipata hili, lima rawahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu rajulin, dhukirtu indahu falam yusalli alayya, wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh qabla an yughfar lahu, qabla an yughfara lahu, wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibar falam yudkhilahu al-janna. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin, imegusa mchanga pua ya mtu. Ni kinaya wanasema wanawachuoni juu ya udhalili, kadhalilika huyu. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu walam yusalli alayya, amedhalilika mtu ambaye mimi nimetajwa mbele yake alafu hakuniswalia. Faqala alayhi salatu wassalam, wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh qabla an yughfara lahu. Pia amedhalilika mtu ambaye imeingia Ramadhan kisha ikaondoka alafu hakusamehewa. Wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibar, na amedhalilika mtu ambaye wamediriki mbele yake wazazi wake wawili utu uzima, falam yudkhilahu aljanna, alafu wasimuingize peponi, kwa maana hawakuwa sababu wale wazazi wawili ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khitami hadha ash-shahr, katika kutimiza kukamilisha mwezi huu kuna baadhi ya mambo muhimu, ni mengi, lakini yaliyonihudhurikia mimi ni machache ambayo naona niukumbushe nafsi yangu pamoja na kuwakumbusha wenzangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kubwa, tunapaswa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha sisi kufika katika mwezi wa Ramadhan, na sio hilo tu, kuwa ni miongoni mwa wale ambao wamejua thamani ya mwezi wa Ramadhan wakahangaikia katika taa mbalimbali kujikurubisha kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika sifa zote katika hili ni za Allah na shukrani zote ni zake Allah jalla wa ala, idh la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hakuna hila yoyote, ujanja wowote wa kukwepa maasiya wala nguvu ya kufanya taa isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isipite katika akili ya yoyote, kwa kuwa alitoa juhudi kubwa katika mwezi wa Ramadhan katika ibada mbalimbali, kwamba ni jambo limetoka kwake yeye. La haula laka wala quwwa illa billahi al-ali al-azim. Kadhalika katika mambo ambayo ningependa kukumbusha ni kujitahidi sasa kumuomba Allah jalla wa ala alqabul, atutakabalie matendo yetu. Sualu Allah jalla wa ala alqabul, kumuomba Allah jalla wa ala kutukubalia amali zetu ambazo tumezifanya, kwa sababu laisa kullu man ya'mal tuqbal a'maluhu, sio kila ambaye anafanya a'mal hata zikiwa nyingi kiasi gani, basi kwa mujarradi wa kutenda tu yale matendo yake basi yashakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana, ingekuwa hivyo asingetuambia Allah jalla wa ala anil kuffar, kuhusiana na makafiri, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin, hatukayakusudia yale waliotenda katika matendo, faj'alnahu haba'an manthura ay batilan mudmahilla, tukayafanya ni batil yenye kupotea, hakuna walichokipata, pamoja na kuwa ni watu wenye kutoa juhudi nyingi katika a'mal. Lakini wema waliotangulia walikuwa ni watu wenye kuogopa sana baada ya kufanya amal kutokubaliwa amali zao au kukubaliwa amali zao. Mnafahamu Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na mtoto wake Ismail ndio walioijenga Baitullah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nakumbuka pindi aliponyanyua Ibrahim alqawaid, misingi, min albayt, katika nyumba tukufu ya Allah, wa Ismail kadhalika Ismail, huku wakisema rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu tutakabalie sisi jambo letu, innaka antas samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia mno, ni mjuzi mno. Mmoja katika wema waliotangulia akiita Uhaib ibn al-Ward rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa akisoma aya hii, yaqulu wa huwa yabki, anasema wa huwa yabki, na hali ya kuwa analia, ya Khalil ar-Rahman tarfa'u qawaima baiti ar-Rahman wa anta mushfiqun alla yutaqabbala mink. Ya Khalil ar-Rahman, ewe kipenzi cha mwingi wa rehma, tarfa'u qawaima baiti ar-Rahman, unanyanyua nguzo za nyumba ya mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta mushfiqun alla yutaqabbala mink, na wewe unaogopa, una hofu ya kutokubaliwa. Wewe ni kipenzi cha Allah, unachokijenga ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bado unaogopa, unamuomba Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na ulichokuwa unakifanya ni taa, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, fahuma fi amalin salihin, wapo katika amali njema, wa huma yasalani Allah ta'ala an yataqabbala minhuma, na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwakubalia wao amali yao. Ndugu zangu Waislamu, inna min akbari alamati alqabul an tusala at-ta'at bit-ta'at. Katika kubwa ya alama ya kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuungwa taa na taa. Kwa maana Ramadhan ikiondoka utamuona mtu bado yupo katika jambo lake lile lile na juhudi yake ile ile ya kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi alama, hii ni alama katika alama za kukubaliwa taa ya mtu. Yakulu al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi Lataif al-Ma'arif, al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah يقول علامة قبول الطاعة, alama ya kukubaliwa taa, an tusala bi ta'atin ba'daha, ni kuungwa taa ile na taa nyingine baada yake. Wa alamatu raddiha, na alama ya kurejeshwa taa, an tusala bi ma'siyatin, ni kuungwa ile taa na ma'siya. Ma ahsana alhasanata ba'da alhasana, uzuri ulioje wa jema baada ya jema. Ma ahsana alhasanata ba'da alhasana wa akhba'a as-sayyi'ata ba'da alhasana, na ubaya ulioje wa ovu baada ya jema. Tunayasema haya ili yoyote ambaye ameyazimia kuwa ikiisha Ramadhan atarudi katika utaratibu wake ule ule, maasi yake yale aliyokuwa akiyafanya, basi yafahamu kwamba katika hatari kubwa sana. Wapo baadhi ya watu ambao utaratibu wao katika maisha ni huu: itakapoingia Ramadhan utamkuta katika taa, ikitoka Ramadhan amerudi katika maasi. Walipotaja watu wa aina hii kwa al-Imam Ahmad rahimahullah, kadhalika al-Fudayl ibn Iyadh qala, wakasema bi'sa al-qaum la ya'buduna Allah illa fi Ramadhan, watu waovu kabisa ni hao, la ya'buduna Allah illa fi Ramadhan, hawamwabudu Allah tabaraka wa taala isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, kila ilivyo na kwa namna yoyote ambayo mtu amejitahidi katika kufanya ibada ya funga, kuiendea ibada hii ya funga, lazima atakuwa na at-takhsir, lazima kuna pahala ameteleza Muislam, lazima itakuwa hivyo. Idhil kamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni wengi wa kuingia katika kuteleza, kwa sababu ndiyo jambo letu sisi wanadamu. Kwa sababu ya hilo basi, miongoni mwa mambo ninayopenda kuwakumbusha ndugu zangu ni jambo la zakatul fitr. Ni jambo muhimu ambalo amelifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ayuha almuslimun, zakatul fitr hiya sadaqa almafruḍa ala almuslimin, ni sadaqa iliyofaradhishwa kwa Waislamu, lilfuqara walmasakin, kwa ajili ya mafakiri na maskini, kabla alfitr min Ramadhan, kabla ya kuisha mwezi wa Ramadhan. Na hiya wajiba, zakatul fitr ni wajib. Wa hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، amefaradhisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-sa'ib, kwa ajili ya kumtoharisha mfungaji, min al-laghwi war-rafath, kwa ajili ya mambo ya upuuzi, puo, war-rafath, na maneno machafu, wa tu'matan lilmasakin, na kwa ajili ya kuwalisha maskini. Man addaha qabla as-salah, atakayeitoa kabla ya sala, fahiya zakatu maqbula, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da as-salah, na mwenye kuitoa baada ya sala, fahiya sadaqatu min as-sadaqat, hiyo ni sadaqa katika sadaqat. Katika hadithi hii ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuna mambo kadhaa tunayafahamu. Jambo la kwanza ni kama tulivyotanguliza, kama zakatul fitr ni faradhi, ni jambo la lazima kwa kila mmoja, الصغير والكبير والحر والعبد, wote, dogo mkubwa, mtumwa muungwana, kila mmoja inamhusu zakatul fitr. Kadhalika katika hadithi hii pametajwa hikma za kufaradhishwa hii zakatul fitr, ikiwemo tuhratan lisaib, kumtoharisha mfungaji kutokana na mambo ya upuuzi, maneno machafu. Tumetanguliza kusema hakuna yoyote katika sisi isipokuwa atakuwa ameingia katika haya, vyovyote atakavyokuwa ni mwenye kujichunga. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim, aliye na huruma kwa waja wake, anawaenga enga waja wake, akawafaradhishia jambo hili kwa ajili ya kuziba baadhi ya ile mianya ambayo itatokea katika saumu. Kadhalika tu'matan lilfuqara wal masakin, kuwalisha mafakiri na maskini, jambo ambalo kunapatikana ndani yake maliwazo kwao. Wanawachuoni wametaja al-asnaf, aina zile ambazo hutolewa katika zakatul fitr kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakitaja, walikuwa wakitoa ngano, zabib, tamr, aqiq, maziwa yale yaliyokaushwa. Lakini wanawachuoni wanasema kauli ambayo ina nguvu zaidi min aqwal ahli alilm, cha kutolewa ma yaktatuhu bihi an-nas fi buldanihim, kile ambacho wanakula watu katika miji yao katika zama zetu hizi al-hadhir, miongoni mwazo ni mchele al-aruz. Bali al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala sema al-aruz, mchele, min afdal zakat al-fitr fi hadha al-asr, mchele ni bora katika zakat al-fitr katika zama zetu, au kama qal rahmatullahi ta'ala alayhi. Wanawachuoni wanataja kiwango cha kutolewa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam cha kutolewa ni sa'un, pishi. Mtu anatakiwa atoe sa'un, pishi. Na wanawachuoni wametaja hii. Naam, kuna khilaf Je, ni kilo 2.25, kilo 2.5 au kilo 3? Lakini al-afdal mtu kuchukua ihtiyat, atoe kilo 3 inda al-istitaa, atakapoweza hivyo, kutoka katika hizi khilafu. Na katika mambo ya msingi ya kuyafahamu, cha kutolewa ni kile kilichozidi katika chakula chako cha siku ile ya Eid, mchana wake na usiku wake, utoe kile kilichozidi, hata kama ni kidogo kitoe. Abdullah mastata'tum, kitamsaidia mwenzako ambaye anahitajia. Lakini katika mambo ya msingi ya kuyafahamu kwa haraka haraka ni kwamba hapatolewi pesa katika zakatul fitr kumpa mtu pesa. Fanya kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanawachuoni wamesema hivi? Kwanza ni khilaf ma nasa alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoa naqd pesa ni kinyume na vile alivyowekea dalili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kutoa zakatul fitr ni ibada biijma'i almuslimin, ni ibada, wal ibadat aslu at-tawqif, na ibadat asili yake ni tawqif, yani hufanyi isipokuwa vile ambavyo utaelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuelekeza wewe sheria. Lakini kadhalika wanasema hivyo wanawachuoni kwa sababu lam yunqal ali nabii sallallahu alaihi wasallam, hapakunukuliwa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba akhraja naqdan wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alitoa pesa, na masahaba radhiallahu anhum kadhalika. Na bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu watanabahi pia juu ya kuhangaikia wakati ule bora wa kutoa zakatul fitr, na afanye kila ilivyo kujiweka sawa katika hilo, asije akaghafilika kutoa zakatul fitr. Wakati wa kutoa zakatul fitr kabla al-Eid, yani kabla as-sala, kabla ya sala kama tulivyotanguliza katika hadithi. Lakini la ba'as, kuna ubaya kutoa zakatul fitr kabla al-Eid biyawmin au yawmain, kwa siku moja au kwa siku mbili. Amesemwa hivi na wanawachuoni wamesema ni amru la ba'sa bihi, jambo halina ubaya. Pana mambo mengi ya kuyataja kuhusiana na jambo hili, lakini nimeyataja haya kama ishara ya mengine ambayo yatakuja kutajwa na waalimu wetu insha Allah tabaraka wa taala. Na mwisho kabisa nirudie tena kuinasihi nafsi yangu na kuwanasihi ndugu zangu juu ya kupatiliza jambo la kuhimiza na kumuomba Allah jalla wa ala atutakabalie matendo yetu ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Hii ilikuwa ndiyo daab, ndiyo jambo walilokuwa nalo as-salaf as-salih, wema waliotangulia. Ametaja al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif, qala ba'd as-salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, kanu yad'una Allah 6 ashhurin an yuballighahum shahr Ramadan, walikuwa wakimuomba Allah ay as-salaf miezi 6 awafikishe katika mwezi wa Ramadhan. Thumma yad'una Allah 6 ashhurin, kisha wanamuomba Allah miezi 6 mingine, an yataqabbalahu minhum, awakubalie wao amali yao. Na katika maneno mazuri aliyotaja al-Imam kadhalika Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, qal faman kana ahsana fihi fa alayhi tamam, yule ambaye alikuwa amefanya uzuri katika mwezi wake wa Ramadhani, basi ni juu yake kutimiza, atimize jambo. Kumebakia masiku kadhaa, alitimiza hilo, aendelee. Fa alayhi bitamam, ajitahidi kutimiza kufikia mwisho wake. Waman kana farrata, na yule ambaye alikuwa amezembea, falyakhtimuhu bilhusna, pengine masiku yote aliyotangulia hayo alikuwa hajatanabahi, yupo tu hajui kwamba hii ni Ramadhani. Sasa pengine kazinduka sasa kwa baadhi aliyoyasikia yakaingia katika moyo wake, basi falyakhtimuhu bilhusna, na atimize kwa wema. Falamalu bilkhitam, matendo uangaliwe mwisho wake bwana. Falamal bilkhitam.
Alhasil, mwezi wa Ramadhan ndio unakwenda zake, hakuna namna ya kurudisha masiku. Jambo ni kama alivyosema Allah Jalla wa Ala, ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Kwa karibu Ramadhani itaondoka. Salamun min arrahman kulla awanin ala khairi shahrin qad madha wa zamani. Salamun ala shahri as-siyam fa innahu amanun min arrahman ayu amani. La in faniyat ayyamuk al-ghurr baghtatan fama al-huznu min qalbi alayka bifani. Salamun min arrahman kulla awani, amani kutoka kwa mwingi wa rehma kila wakati, ala khairi shahrin, juu ya bora ya miezi, qad madha wa zaman, uliopita na bora ya wakati uliopita. Salamun ala shahri siyam, amani kwa mwezi wa funga, fa innahu amanu, hakika yake ni amani, min arrahman ayu amani, ni amani kutoka kwa mwingi wa rehma, amani yote. La in faniyat ayyamuk, yakitoweka masiku yako, alghur, yaliyo mazuri, baghtatan, ghafla, fama alhuznu min qalbi, haikuwa huznu kutoka kwa moyo wangu, alayka bifani, kwako wewe ni yenye kutoweka. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nasal Allah jalla wa ala an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.